Tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024 ndo kwanza inazungumziwa mapema kabisa, ikiwa ni tarehe ambayo mahasimu au watani wa jadi, inazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba ambao ndo watakuwa wenyeji wa mchezo, watakutana dhidi ya Young Africans. Na taarifa ambayo iko hivi sasa ni kuhusiana na mabadiliko ya uwanja. Hapo awali mechi ilitakiwa ipigwe kunako uwanja wa KMC ambao ndio uwanja wa nyumbani sasa hivi ambao wanaotumia wekundu wa Msimbazi Simba, lakini taarifa imetoka na uwanja ambao umepelekwa ni uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kuna vitu vingi ambavyo vimezingatiwa kutokana pia na ukubwa wa uwanja ambao uko Benjamin Mkapa, kuruhusu mashabiki wengi kuweza kupata nafasi kwenda kushuhudia mechi hii ambayo ni mechi ambayo ina ushawishi mkubwa. Mambo yako hivyo kwa upande huo, lakini kubwa zaidi tunafahamu ya kwamba uwanja au mchezo huo ulitarajiwa kupigwa mishale ya saa 1 za usiku, na mchezo huo pia umeweza kurudishwa nyuma, utapigwa mishale ya saa 11 za jioni. Afisa habari wa Young Africans amezungumza Ali Shabani Kamwe mara baada ya kubadilishwa kwa hiyo ratiba, na amesema kwamba wao uwanja wa Mkapa wanautambua kama ni uwanja wa 5-1, akimaanisha katika mchezo ambao walifanikiwa kucheza na Simba na kumtandika mabao 5-1, hivyo wao wanauita uwanja wa 5-1, na hivyo kinachofuata wao wamefurahi sana ili mashabiki zao wengi waweze kupata nafasi kwenda kushuhudia huo mchezo kutokana na ukubwa wa uwanja. Hivyo utawafanya mashabiki wa Yanga pia waweze kupata nafasi kwenda kutazama huo mchezo kwa kina zaidi. Na kitu ambacho ameahidi kwa upande wake ni kwamba ushindi kwa upande wao ni lazima, hata iweje kumtandika Simba, haijalishi sasa hivi anaendelea kuimarika kwa kiasi gani, lakini kwa upande wao ni lazima waweze kuondoka na ushindi katika huo mchezo. Mambo ndo yako hivyo kwa upande wa Yanga, na taarifa ndo hiyo. Tunafahamu ya kwamba leo wamecheza mchezo wa kirafiki wa ndani bila mashabiki dhidi ya Kiluvya FC, na Yanga wamefanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 3-0 kunako huo mchezo dhidi ya Kiluvya FC. Afisa habari pia Ali Shabani Kamwe ameweka wazi bado kuna mchezo mwingine wa kirafiki ambao wataenda kucheza, ambao utaendelea kuwaweka vyema, kuwaimarisha kuelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua inayofuata kwenda kupambana kwenda hatua ya makundi. Mambo yako vizuri kwa upande wa wananchi Young Africans. Kubadilishwa kwa uwanja kutoka KMC hadi Benjamin William Mkapa, tuambie kwa upande wako wewe unachukuliaje? Ni muhimu kiasi gani kwa mashabiki kutokana na hiki ambacho kimefanyika na bodi ya ligi kuweza kufanya haya mabadiliko? Utatujuza, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.